Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai umekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, sasa hivi William Samoei Ruto yupo taabani. Viongozi kutoka kule Mlima Kenya wanaendelea kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Wamekuja kugundua ya kwamba ni kama William Samoei Ruto hana haja tena na watu wa Mlima Kenya baada ya hao hao watu wa Mlima Kenya kumsaidia kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Kuna mambo kadhaa ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwafanyia watu wa Mlima Kenya, mambo ambayo yanaoneshana kabisa William Samoei Ruto hana haja na hao watu kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, kuna mmoja ya kiongozi kutoka kule Mlima Kenya, Moses Kuria, ambaye aliwahi kuwa waziri katika baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Akamuondoa kwenye uwaziri na akampeleka akakuwa mmoja ya top advisors, senior advisors ambao wamekuwa wakimshawishi, wakimpea William Samoei Ruto mawaidha vile ambavyo ataendesha serikali yake. Lakini mahali imefikia sasa hivi ni kama wameshindwa kufanya kazi kwa pamoja. Moses Kuria amekuja kugundua hii serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kudidimia, inaendelea kupoteza umaarufu. Serikali ya UDA haifanyi kazi kama vile ambavyo William Samoei Ruto aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Na kibaya zaidi, watazamaji wangu, ni hizi amri ambazo zimeanza kutolewa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo maofisa wa polisi wanastahili kuwapiga waandamanaji risasi wakati wanajaribu kutetea haki zao, wakati wanajaribu kudai haki kupitia kwenye maandamano. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X ama Twitter, Moses Kuria ndio aliweza kuchapisha ujumbe pale kuhusiana na yeye kujiuzulu kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama mmoja ya wale advisors wa William Samoei Ruto. Nataka tu nikusomea watazamaji wangu vile ambavyo aliweza kuchapisha. This evening I have met my boss and my friend President Ruto. The President has graciously accepted my decision to resign from government. I thank President Ruto for having given me an opportunity to serve as Cabinet Secretary for Investments, Trade and Industry for 11 months, Public Service Delivery and Performance Management for 9 months, and Senior Economic Advisor for the last 10 months. As I move on to pursue personal interest, I am proud of the work the President and I did to implement the bottom-up economic transformation agenda, which I designed together with the President as our 2022 electoral platform. Long live Kenya. Hadi hata wale ambao wamebaki pale katika baraza la mawaziri la William Samoei Ruto wameanza kugundua kabisa William Samoei Ruto ameanza kupoteza umaarufu wake kule Mlima Kenya. Na kama kuna kiongozi yoyote ambaye anataka kung'ang'ania kiti chochote kwenye ulingo wa kisiasa pale mwaka wa 2027 na yuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi, unaona viongozi kama Moses Kuria wameanza kujiondoa kwa sababu wameona kuendelea kukaa hapa naendelea kupoteza upande ule mwingine, naendelea kupoteza imani yangu kwa wananchi. Kwa hivyo ni vyema nijiuzulu mapema na nirudi kwenye upande wa wananchi, niendelee kutetea wananchi wetu, sababu wakati William Samoei Ruto anaamrisha na kusema wananchi wapigwe risasi, pia watu wa Mlima Kenya wataathirika kwa njia moja ama nyingine. William Samoei Ruto wamewafanyia watu wa Mlima Kenya mambo ambayo yanawafanya watu wa Mlima Kenya wachukie serikali ya UDA, na UDA inaendelea kupoteza umaarufu kule Mlima Kenya. Kitu cha kwanza ni kwanza ambalo William Samoei Ruto alikosea kabisa, na hapo ndio ulikuwa mwanzo wa kuanguka kwake, ni kumfanyia impeachment naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sio watu wa Mlima Kenya peke yake ambao hawakufurahishwa na impeachment ya Rigathi Gachagua, bali Kenya nzima ilishangaa itakuwaje au viongozi wawili ambao walitafuta uongozi pamoja, baada ya miaka miwili William Samoei Ruto anafikiria tena Rigathi Gachagua afai na anastahili kumfanyia impeachment na kumuondoa ndani ya serikali na kuenda kuchukua kiongozi mwingine hata kwenye ulingo wa kisiasa ana umaarufu kama huyu Rigathi Gachagua sasa hivi. Ndio unaona wale viongozi wajanja, kiongozi kama Muturi, yeye alianza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hata kabla William Samoei Ruto hajamuondoa. Yeye tayari alikuwa ameanza kususia mikutano, alikuwa hahudhurii mikutano za mawaziri. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba yeye amechoka na serikali ya Kenya Kwanza, na yeye ni mmoja wa viongozi Ambao walisimama na vijana wa Gen Z kuendelea kupinga abductions, extrajudicial killings, police brutality, kwa sababu mwaka uliopita mwanawe Justin Muturi alikuwa amekamatwa, alikuwa ametekwa nyara, na baada ya kupiga simu kadhaa hapa na pale kwenye viongozi wakubwa serikalini, mwanawe akapatikana. Na kutoka kipindi kile Waziri Justin Muturi alikuwa anaishi kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto kutokana na hivyo visa vya abductions na extrajudicial killings, na hatimaye alikuja akaondolewa ndani ya serikali. Huyu ni kiongozi mwingine ambaye aliwahi kuwa waziri pia, na yeye amejiondoa. So unaona watazamaji wangu, wale viongozi ambao walimsaidia William Samoei Ruto kuingia uongozini pale mwaka wa 2022, au wote sasa hivi wameanza kujitenga na serikali yake. Rigathi Gachagua ndio huyo anampea wasiwasi tunapokaribia kwenye uchaguzi mkubwa wa 2027. Justin Muturi ndio huyo ako kwenye upande wa Rigathi Gachagua sasa hivi, wanaendelea kujipanga vile ambavyo watatafuta rais ambaye atakuja kukabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Huyu ni Moses Kuria, na kuna uwezekano mkubwa pia na yeye atajiunga na hii timu ya Wamunyoro. Yaani hii timu ya opposition inaendelea kuwa strong na itakuwa ni vigumu William Samoei Ruto kupenya pale Mlima Kenya endapo hii timu itaendelea kuwa na umoja hivyo hivyo. Ukiangalia kiongozi kama mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye alitolewa katika zile parliamentary committees, na ni kwa sababu yeye alianza kutojihusisha na mambo ambayo yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo yanachangiwa na kisiasa. Unajua Ndindi Nyoro ni mmoja ya viongozi ambao hawakushiriki kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua kwa sababu alijua kabisa hiyo ilikuwa imechochewa na tofauti za kisiasa. Na sasa unaona sasa hivi watazamaji wangu, ndio mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. William Samoei Ruto hata akiwaleta viongozi awapatie kazi kutoka kule Mlima Kenya, wao wenyewe wanasema hatutaki na wanajiuzulu. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa mbunge Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu kutoka kule Kiambu County, zungumzia kuhusiana na haya maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yamekuwa yakifanyika chini ya mwezi mmoja ambao umeweza kupita, na zile amri ama matamshi ambayo yamekuwa yakisemwa na viongozi wakubwa serikalini kuhusiana na vijana wa Gen Z na hatua ambayo wataichukua ili kukabiliana na wao na kuhakikisha kwamba hawatoendelea kuikosoa na kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea video ya Ndindi Nyoro, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Juzi tumeona mtu mkubwa mmoja ya serikali ati anaenda kuangalia ile mambo imeharibika pale Nairobi, na kwa sababu wamedunisha akili ya Wakenya sana, ati anaenda anasema hii supermarket imeibiwa, na yeye mwenyewe akaweka IDs kama 50. Where did we ever see thieves going into a supermarket? Wanachukua vitu katika supermarket, wanajiandikisha ati na wanaacha ID. Mmeona hiyo maneno anywhere? I have heard the governor of Kajiado confessing the people who meted mayhem in the towns in Kajiado County are not locals. The people of Nakuru, they are very eloquent on the fact that wale watu walichoma Nakuru sio watu wa Nakuru. Pale Kirinyaga, wale watu walifanya hizo jambo sio watu wa Kirinyaga. Hapa Murang'a tunajuana karibu sisi wote, hapa Murang'a town. Wale watu walifanya hizo maneno sio watu wa Murang'a. The government is squarely responsible for either omission or commission. Na mwache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lines. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Walipita wapi? Some of the narratives being crafted are crafted using government machinery, using government resources, both human resources and monetary resources. Na pesa ya Wakenya hatutakubali itumike ati serikali yenyewe ndio inaleta narratives za kugawanya Wakenya. Kama mtu anataka watu wagawanyike, aende agawanye kwake, sio kwa Wakenya. Kenya will continue to remain a cohesive country. Na kama kuna kiongozi anaona they can only thrive by dividing Kenyans along lines of where they come from, tunataka kukuambia Siasa hiyo ya upuzi ni siasa ya kitambo.
Naam, sasa hivi watazamaji wangu, William Samoei Ruto ajui tena atafanya nini, kwa sababu wale viongozi ambao walimsaidia kushinda kura za watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2022 hawako na yeye tena, na hata wale ambao wanajaribu kumsaidia sasa hivi hawana ground. Ground tayari imeenda na viongozi wengine ambao wametoka ndani ya serikali. Kwa mfano sasa hivi huwezi mlinganisha Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua. Yaani baada ya Rigathi Gachagua kutolewa ndani ya serikali ndio alikuwa maarufu zaidi, kwa sababu yeye sasa hivi ndio anaonekana kutetea wananchi, ndio anaonekana kusimama na vile ambavyo wananchi wanataka, anaendelea kupinga dhuluma, mateso na manyanyaso ambazo wananchi wanazipitia wakati wanajaribu kudai haki zao, wakati wanajaribu kuandamana. William Samoei Ruto sasa hivi amefika mwisho. Kule Mlima Kenya kwa ground mambo ni tofauti sana. Watu wa Mlima Kenya sasa hivi wanaimba one term. Na nimekuelezea kwamba kiongozi yoyote kutoka kule Mlima Kenya ambaye anataka kung'ang'ania kiti chochote pale mwaka wa 2027 ameanza kujipanga kutoka kwenye upande wa serikali ama kutoka kwenye upande wa UDA na kuanza kuhamia kwenye vyama vingine kama vile DCP ambayo ifikapo mwaka wa 2027 ni mojawapo ya vyama ambavyo vitakuwa maarufu sana pale Mlima Kenya. Na kusimama na DCP, mtazamaji wangu, hiyo ni kama direct ticket. Wewe utakuwa uko na chances kubwa za kupata kiti kuliko kiongozi ambaye atasimama na chama cha UDA. Unajua watazamaji wangu, kule Mlima Kenya wananchi wakiamua kukusupport wanakusupport, na wewe ukiwasaliti ujue sasa umefanya makosa moja kubwa sana. Katika uchaguzi ujao hautawaona tena, kwa sababu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 aliwalilia sana hawa watu wa Mlima Kenya, akasema anateswa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akasema anafanyiwa hivi. Watu wa Mlima Kenya wakamuonea huruma na wakampigia kura, licha na kuwa walikuwa wameonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, lakini waliona kana kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anamuonea William, na wao wakaamua acha tumchague William Samoei Ruto. Na sasa matokeo yake ndiyo haya sasa. Wao sasa hivi ndio wanalalamika uongozi mbaya, wanasema biashara zao zinaharibiwa wakati wa maandamano, wanasema walioharibu biashara wametoka ama wameorganiziwa na serikali ili wakaharibu biashara za Wagikuyu. Kwa hivyo kuna jambo fulani ambalo hawa watu wa Mlima Kenya wamejifunza katika huu muhula wa kwanza wa William Samoei Ruto. Na muhula wa pili sasa ni wao wafanye uamuzi wa busara, wasirudie yale makosa ambayo waliyafanya mwaka wa 2022. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha ningependa kukukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.